Mambo.
Poa.
Ah, samahani nimekugusa. Ah, mara ya kwanza tumekutana mimi na wewe. Nafikiri hatujawahi kukutana. Ila sio siri dada, nimetokea kukupenda.
Umetokea kunipenda? Mi sina mapenzi na watu.
Kwa nini?
Sina mapenzi tu na watu.
Samahani, naomba upokee hisia zangu. Naomba niwe hata mwanaume pekee ambaye nitakuwa na wewe.
Nimeshakwambia sina mapenzi na watu. Fanya uende. Ni hiki tu ulichokuwa unataka kuongea huku na kingine?
Basi naweza nikapata hata namba yako.
Dada, samahani kidogo, naomba nikuombe jambo.
Jambo gani?
Samahani kwanza, kwa jina naitwa Jack, sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Zainab.
Zainab, kwa kweli kiujumla nimevutiwa na wewe. Sijui unaweza kunisaidia namba yako za ndio.
Namba za simu? Za kazi gani sasa?
Kutokana nimevutiwa na wewe, ningependa hata tu siku nyingine tuonane zaidi.
Hamna bwana, tutakutana siku nyingine.
Hapana, nakuomba, hebu nisaidie hata namba yako za simu.
Basi hamna shida.
Asante.
Hii hapa. Haya, kwa heri.
Haya, asante.
Jack, kwa Bi Aisha pale njiani kwenye ile tenki.
Ndio.
We kwa Bi Aisha na unaanza kufuatilia wale wasichana watu wa Bi Aisha. Hapo nimesikia wewe siku hizi siongei na wewe.
Sasa
Ah we, tena wewe minywele shule imekushinda. Siku hizi unavuta huko mibangi, najua sana nishakukutaga. Sawa? Kaa kwa kutulia. Naongea na huyu bado ambaye yuko chuo. Nasikia na wewe umeanza kuvuta bangi chuo uendi.
dada, unavyofanya unakosea sana.
Hebu piteni huko mkalale bana.
I have to do my private thing. Sasa wewe una kila kitu unanifuatilia. Mimi sasa hivi mwaka wa pili kabisa. Natakiwa nifanye vitu vyangu, mimi na mkopo.
Nisikufuatilie. Aya na aya naye kulipia ada nani?
Na serikali mimi sina boom.
Serikali, serikali, serikali.
Wewe sawa umenisomesha form 6 pale sawa, lakini sasa hivi najilipia mwenyewe.
Aya kalaleni nyinyi.
Ah, sasa hatuwezi kwenda kulala bwana.
Oya, endelea bwana mambo yako. Robi, endelea na shughuli yako.
Mimi kwanza na assignment natakiwa nifanye. Unasikia? Mimi bwana leo nimekutana na kisanga.
Sasa gani hicho tena?
We, yule Zai yule binti.
Ehe.
Nimekutana naye pale kwa Bi Aisha kwenye ile tenki.
Wazungumza kujipendekeza.
Nikamtokea, nilitupia pesa ya kwanza, ya pili.
Ehe. Mhm.
Akachomoa. Na uweza mboi wangu mimi pale nimenengeneka.
Tatizo na wewe umezoea kuvaa tai. Ulimi mambo wapi wewe na wapi wewe?
Baba, hapa mjini bila hizi kodi hizi, eh? Hawa watoto wazuri utasikia tu kwenye TV.
Hata mimi ndugu yako yule Zai namba yake nishachukua.
We.
Na kesho lazima niende. Nakutana naye.
Jackie bana, hata kunirusha roho mwenzio.
Hii ni nini? Nimesema au nimpigie uone?
Baba, mpaka akakupa na jina.
Sasa
Ah, baba hapo umeua. Umeua. Basi sawa, basi sawa.
mwache huyu aendelee kuangalia tu SMS kwenye simu, lakini sisi tunachukua magomba.
Sasa anakuwa na mambo yake. Hapa kipiga kile kibwana chake cha Marekani, anaturusha na tunasikia tu kila mtu akafanya mambo yake. Wewe wachuo nenda ukafanya assignment, wewe Jackie nenda ndani huko.
Lakini ndugu yangu mimi Zai,
Nawaambia muache bangi nyie msikii.
Sasa sisi dada tu.
wewe tuendelee kuchati.
Aya wewe unamtaka huyo Zai, huyu Zai.
Ah, mimi kashanikataza hivi.
Aya.
Na sharabara wangu kanikataa.
Sasa mimi nachoenda kukifanya huko, baba siku ya mimba.
Ndio kutuletea mimba baba.
Wewe jiandae muda wote mpaka mtoto.
Kwenye mtoto hapo baba. Ukimleta mtoto jipange na kulea. Wewe vipi wewe? Wewe Jackie nitakwambiaga acha uchizi wewe. Sijui vikoje?
Nini je? Ha?
Umulizaji huyu?